Mambo vipi? It's your favorite Jackiecharlz na hii ni E Digital Chap Chap. Leo niko na Miss Fashion Clock, ANNIE Independent. ANNIE, mambo?
Safi, mambo Jackie?
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Mara ya mwisho kutongozwa lini?
Ah, Jackie wewe akili una.
Mara ya mwisho umetongozwa lini?
Dakika chache zilizopita.
Okay. Kitu gani ambacho kinakukwaza kwenye mitandao ya kijamii?
Watu ku act kama wanayajua sana maisha ya watu. Yaani mtu anakuja ana comment kama anakujua wewe kuanzia ulivyozaliwa mpaka hapo ulipofika. Yaani hicho ndio kitu kikubwa sana ambacho kinanikwaza kwenye mitandao.
Kitu gani ambacho hakikosekani kwenye pochi yako?
Mtandio cha kwanza. Sitembeagi na hela na sina hela. Kwa hiyo hela, identity card, kadi ya benki, kalamu. Mi sikosi kalamu kwa sababu napenda sana kuandika andika. Ka notebook kadogo. Hivyo ndio vitu muhimu na chaja ya simu.
Kiwango gani cha pesa cha mwisho kabisa ukiwa nacho unaona kabisa hapa mimi kweli nimefulia?
Nikijiona nimebaki na 10,000. Hapo nimefulia ndugu yangu.
Ni kazi gani ambayo ANNIE hawezi kuifanya kabisa?
Kazi gani ambayo si labda ukahaba. Hivyo ukahaba ni kazi. Wewe.
Kujiuza yani.
Si hiyo ndio kitu ambacho siwezi kufanya.
Mwanaume gani ambaye ANNIE hawezi kudate naye?
Hao wanaume walamba lips ya. Mwanaume unapishana naye kwenye kioo, yani asubuhi unajiandaa unagombana na mwanaume, pisha nipishe, pisha nipishe. Ila pia sipendi mwanaume anayesuka. Yani ni character ambayo sipendi. Na mwanaume yule mwenye mitatu mingi, lakini cha muhimu kabisa mwanaume asiyekuwa na discipline. Unajua kuna wanaume wengine hawana discipline. Yaani anaweza kakukuta tu hapa ghafla, kakukoromea, sio kakushika labda kalio. Yaani mwanaume ambaye hajui kuendana na mazingira. Yeah. Asiyekuwa na hela pia. Ndio ulichokuwa unasubiria. Lakini kutokuwa na hela jambo la kawaida.
Ushauri gani ambao uliwahi kupewa na mtu yoyote ule mpaka leo unaufanyia kazi?
Ushauri wa kwamba kuna rafiki yangu ambaye amewahi kukaa na mimi akanambia kwamba ANNIE, ufanyi vitu kulingana na uwezo wako, yani unajibana. Kwa hiyo ushauri ambao alinipa ni kwamba jiachie, fanya vitu ambavyo wewe uko navyo willing kufanya, alafu usijibane. And he's a very close friend of mine mpaka sasa hivi.
Comment gani ambayo iliwahi kukuumiza? Yaani ukakaa ukawaza kabisa ukasema da, kweli huyu ka comment kwa ajili yangu mimi huyu?
Kuna mtu alimtukana mamangu kwenye comment section. Of course nili delete na nikamblock yule mtu. Lakini katika kitu ambacho sifurahishwi nacho ni hicho mtu kumuhusisha mtu wa nje, yani mama yangu, dada yangu, mpenzi wangu, rafiki yangu. Mimi ndo nimejiweka kwenye mtandao wa kijamii. Kwa hiyo kama unahisi una uhuru wa kusema jambo lolote baya ama zuri, sema juu yangu mimi. Yaani usimuhusishe mtu mwingine ambaye hayuko pale, rafiki yangu, mama yangu, sijui mfanyakazi mwenzangu. No, lakini huyo ndo comment ambayo ilinikera sana. Kwa nini ukanitukania mama yangu? Humjui, mimi mwenyewe sikujui, alafu huna huo uhuru, yani unaupata wapi? We ni nani? For no reasons, yeah.
Okay. Nice. Kitu gani ambacho unaweza ukamshauri mtu ambaye anapenda masuala ya fashion, anapenda kuwa model, kwa sababu wewe upo kwenye hiyo tasnia?
Cha kwanza watu wengi wanapenda lakini hawafanyi. Kwa hiyo ushauri wa kwanza, fanya kile unachokipenda. Kwa sababu mara nyingi unakutana na comment ama DM, mtu anakwambia ANNIE, mimi napenda kuwa model, lakini ukimuuliza ushawahi kufanya chochote, labda ushawahi kutake step yoyote, labda ilitokea audition ulienda? Hapana. Wewe umekaa tu nyumbani unasema napenda kuwa model, napenda fashion. Ushawahi kufanya chochote? Hapana. Kama unapenda fashion, siku hizi mitandao imetupa uhuru, unaweza ukawa una content ambazo unapost, unashauri. Kuna vitu vingi unaweza kufanya kupitia kwa kasimu kako ambacho umekaa nacho nyumbani. Kwa hiyo kwa watu wanaopenda fashion, anza kwa kufanya. Yaani usiwe tu unakaa unasema mimi napenda fashion. Hata kama unampenda mtu afu hujai kumwambia, haisaidii. Utabaki tu unampenda, unampenda, that's it. Yeah.